Na kitabu changu kinasema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kipindi cha mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukitoa taarifa za utekelezaji wa ilani kama mlivyotukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5, lakini tunawajibika kutoa ilani ya kila mwaka, nini tulichokifanya katika mwaka mzima kupitia kazi zetu za kiserikali, ili mradi Chama cha Mapinduzi kishike hatamu bado. Hivyo nami nasema leo ninakwenda kusema yale ambayo nimeweza kuyafanya katika kipindi cha mwaka mmoja nikishirikiana mimi pamoja na madiwani wangu wa jimbo la Temeke pamoja na madiwani wa viti maalum wote wa wilaya yetu ya Temeke. Kitabu hiki sikufanya kazi mwenyewe, nimeshirikiana nao kwa moja au lingine, na ndio maana mmeona kwamba hata makatibu tumekuwa tukishirikiana nanyi kwa sababu wamekuwa madiwani hao wakishuka kwenye ngazi ya WDC na kuyasemea haya na yale ambayo mlikuwa mnahitaji, wanaita vikao na yanaweza kutufikia sisi kupitia madiwani wangu wote wa viti maalum pamoja na wakata. CCM oye! Jimbo la Temeke ni moja kati ya majimbo 10 yaliyomo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Majimbo yote yako chini ya CCM. Jimbo la Temeke linaongozwa na Mheshimiwa Dorothy George Kilave, limepakana na jimbo la Mbagala, Ilala na Kigamboni. Malalamiko hayo mimi nadhani itakapofika huko 25 rais wetu atapata kura nyingi sana, lakini mimi mbunge pamoja na madiwani tutafanya kazi ya ziada. Mimi naamini kabisa Rais Samia tayari, hata tukiletewa maboksi sasa hivi hapa tupige kura, si kweli? Mama Samia aende na asilimia 99, tuwabakizie moja tu. Na hiyo wanawake sisi tunaweza, tukishikana tukapendana, hakika mimi nawaambia tunaweza. Wanaume hawa tunajua jinsi ya kufanya ili mradi tuzipate zile kura. CCM oye! Pia ofisi ya mbunge imefanya yafuatayo: kuhamasisha wananchi katika kufanya kazi, kuwawezesha katika biashara ndogo ndogo, kuwezesha mikopo ya mafunzo kwa wananchi wa jimbo letu la Temeke. Ukiangalia kupitia ukurasa ule wa 6 mpaka wa 9 wa kitabu chetu kuna ufafanuzi pale jinsi gani ambavyo nimeweza kufanya haya niliyoyataja hapo. Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, orodha ya vikundi vinapatikana katika ukurasa wa 9 mpaka 18. Ukiweza kusoma utasoma hata kwa sasa hivi ili upate kile ambacho unaweza kukiuliza au kwa wakati wako unaweza kusoma haya. Lakini ndugu wajumbe wenzangu ambao mimi naamini tunafanya kazi kwa pamoja, ukiangalia namna ambavyo niliweza kufanikisha maendeleo ya elimu, nakuja juu ya elimu. Ndugu zangu, rais wetu ameweza kufanya kazi kubwa sana kuhusiana na elimu. Kwanza tumesema elimu bila malipo. Wengi wanasema elimu bure. Elimu si bure, kwa sababu ni elimu bila malipo. Hatulipi ada. Kuna awaye yote analipa ada ya mwanafunzi wake au mwanaye? Tunasema elimu bila malipo kwa sababu tukisema kuna gharama zingine za kununua sisi uniform, madaftari, ile ni katika kusaidia. Hivyo niwaombe sana muangalie jinsi gani jimbo letu ambalo ni la Temeke kumekuwa na shule nzuri nyingi ambazo zimejengwa kwa kipindi kifupi sana cha miaka 2 ambayo mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu ameingia madarakani hii awamu ya 6. Lakini jimbo letu pia maendeleo yake ya jimbo ni mengi na makubwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mfuko wetu wa jimbo, mimi naamini wote mnafahamu kwamba tuna mfuko wa jimbo ambao unaletwa kupitia mbunge wa jimbo husika. Mimi kama mbunge wa jimbo la Temeke niliutumia mfuko huu pia katika elimu. Niliweza kuchangia baadhi ya shughuli za watoto katika kufanikisha elimu. Huduma za watoto pia na wazee katika masuala ya lishe pia nilifanya kwa kuongeza, maanake fedha zile za mfuko wa jimbo ni za kuchochea maendeleo. Serikali kama serikali inatoa fedha kujenga shule, lakini pia ziko shule za zamani ambazo zinaweza kuwa zilibomoka, zilikuwa na ufa, mabati yalikuwa hayafai. Sisi katika mfuko wetu wa jimbo tumeweza kufanyia kazi ya namna hiyo. Tumeweza kuweka fedha tofauti tofauti kiasi katika shule. Ukiangalia ule ukurasa wa samani kidogo, ukurasa wa 21 mpaka ukurasa wa 25 pamoja na mpaka 29 au 30, utaona jinsi gani ambavyo sisi kama jimbo la Temeke kupitia mfuko wangu wa jimbo, wale wanaonisaidia kwenye mfuko wa jimbo, tumeweza kutoa fedha katika shule fulani fulani kutengeneza madarasa Ambayo sisi sio kwamba tumejenga, lakini tumekuta madarasa mengine sakafu hazifai, vyoo vya watoto havifai. Tumetoa fedha katika kufanya hayo. Kusoma katika ukurasa huo kuanzia ule wa 9, kuanzia ule wa 20, 21, 22, utaona jinsi gani ambavyo sisi tumeweza kufanya kazi ya elimu na kuwezesha kuona kwamba watoto wetu sasa wanakaa katika mkao wa kusoma vizuri.